Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Tanganyika TV. Langu jina ni Filison Munasi, Profesa Mosi, nikikuletea maanjumati, mapochopocho, marojorojo yaliyopikwa na yakaifika kwenye mahabara yetu. Naam, na leo na interview kubwa sana na ndugu yangu, ana mengi ya kutujuza kuhusiana na yeye pia na kundi yake. Endelea kuwa nasi. Habari ya saizi?
Salama.
Uko poa eh?
Niko poa.
Asante sana kwa kukutana na wewe. Mimi ningeomba nijue majina yako pia na kazi unayoifanya.
Mimi naitwa Bahati Honorine.
Yes.
Ya, mimi ni mwimbaji.
Una label aidha unafanya kazi ya kujitegemea?
Na mimi nipo kwenye lebo
Inaitwaje?
OK Gospel Music.
Naam, asante sana sister, na hongera sana kwa kazi uliyoamua kuichagua. Ningehitaji nijue kazi yako mpaka sasa ina mafanikio yapi?
Namshukuru Mungu kazi iko vizuri.
Asante sana.
Ndiyo.
Yes. Naam, kwa kazi yako hiyo ambayo umeifanya kwa muda wote huu, unahisi ni kipi ambacho kinakusumbua mpaka sasa?
Changamoto zilikuwepo lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu kazi iko vizuri.
Naam, asante sana. Ukimaanisha kwamba umetoa kazi moja ambayo inaitwa Magumu na kazi hiyo mpaka sipo YouTube na inafanya vyema kabisa. Unahisi katika kazi hiyo kipindi unaiandaa ulipata changamoto zipi?
Changamoto zilikuwepo lakini hazikuwa kama, yani hazikuwa nyingi kivile, ila tu Mungu alisaidia tu mambo yalienda vizuri.
Naam, asante sana. Naam, Sister Bahati, kwa nini uchague kazi ya muziki?
Hicho hapo ni kipaji, niseme ni kipaji kwenye familia yetu.
Ndio.
Ndiyo.
Naam, na kama ni kipaji kwenye familia yenu, unahisi kwamba ndo umeshajipata hapo ulipo, aidha hicho kipaji kinasuasua kwa namna moja? Inawezekana kwenye familia mko na vipaji yes vya music, lakini ukabahatika umezaliwa mtoto mwingine ukawa na kipaji kingine ambacho ni tofauti sana na music. Kwa hiyo kwa muda huu unahisi kabisa kipaji cha muziki kinaendana na wewe, aidha bado haijakaa fresh sana?
Ni kipaji ndiyo.
Yes.
Ya, hicho ni kipaji ambacho Mungu amenipa. Ya.
Naam, kwa kipaji chako hicho, tukiuliza tu neno music, aidha neno muziki, unapolisikia neno hili linatajwa mtaani popote pale, wewe unajisikiaje kwa upande wako?
Nafarijika sana. Na huwa nikipita hata sehemu nikikuta watu wanafanya zoezi mfano makanisani, yaani nikikuta watu wanaimba huwa nafarijika sana.
Ndio.
Ya.
Kwenye lebo yenu mko watu wangapi?
Tuko watu watatu.
Watu watatu. Naam, tuzungumzie kidogo kwa masuala ya channel, za masuala ya mitandao. Nahisi huwezi ukafanya mziki bila mtandao ili kuwafikia watu na kufikishia watu taarifa yako ya kazi yako. Vipi kazi yako unayoifanya wewe, unategemea akaunti ya lebo aidha kila mtu anajitegemea binafsi kuhusiana kwenye upande wa akaunti?
Hapana, lebo haina akaunti, bali kila mtu ndo ana akaunti yake.
Ndio. Yeah.
Maanake sisi wote tuko under lebo.
Yeah.
Ya, kila mtu anajitegemea kwenye akaunti yake.
Naam, asante sana. Vipi katika issue hiyo mliowekwa kwenye kila mtu ajitegemee, ki wewe inakupa ugumu sana aidha ndo urahisi sana kwa kazi yako?
Kivyangu mimi ni kama vile nimerahisishwa hivi.
Yeah.
Yeah.
Kwa ninavyojua mimi duniani kuna vipaji vingi sana, aidha kuna mambo mengi sana unaweza ukayafanya na yakamtukuza Mwenyezi Mungu au yakaleta utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini wewe binafsi ukaamua uchague kazi ya kufanya mziki wa Injili? Hasa usichague atakuwa shemashe kanisani, usichague kuwa mhubiri au vitu vingine vya kuleta utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini mziki wa Injili?
Kama nilivyowaambia hapo nyuma, hiki ni kipaji nilichopewa na Mwenyezi Mungu, nikimaanisha kwamba ni kipaji cha familia.
Yes. Yes.
Ndiyo. Si yani niseme kwamba tu ni hicho kipaji ni bado kinaendelea.
Yeah.
Inaweza ikawezekana katikati yetu au kwenye familia yetu palikuwepo na mchungaji, lakini kipaji changu mimi hakijaenda huko.
Ndio.
Ninacholenga zaidi sana ni uimbaji. Maana hicho ndio kipaji changu.
Asante sana. Naweza nikasema Mwenyezi Mungu akitaka kumbariki mtu aangalie familia ilikuweje hapo zamani, kwani angesema kwamba watu walivyokuwa maskini hapo zamani na waendelea umaskini kwa sababu ndo amezaliwa katika familia ya kimaskini. Na hata hivyo Mwenyezi Mungu hawezi akaangalia kwa sababu wewe ni mwimbaji ndo akubariki tu wewe uimbaji, kwani anasema tumbo lina watu wengi ambapo walijulikani watakuwa na vipaji vipi. Kwa nini hasa wewe binafsi uamue kufanya kazi hiyo? Ndo palipo na swali yangu.
Kwa sababu wapo watu wengi wa familia, watu wanafanya vitu fulani, lakini yeye hayupo, yani na haisi sana kama anaweza katembelea kipaji cha familia. Kwa nini hasa wewe ufanye hivyo?
So unajua katika dunia hii au niseme katika maisha haya kila mtu ana future yake.
Ndio.
Yeah. Nikisema mimi kwamba nimezamiria sana kiuimbaji, hiyo ndo future yangu.
Yes.
Yeah. So unajua kila mtu unajua anaishi hivi, lakini najua future yangu ni kitu fulani.
Ndio.
Nikisema nilazimishe kuhubiri, lakini hiyo sio future yangu.
Yeah.
Hapo mbeleni naweza nikaja nikakwama, lakini future yangu mimi kama ninavyojiona mimi ni uimbaji na ndio maana naimba.
Naam, kipaji hichi chako cha music ya Injili kilikugharimu muda gani ili ujitambue kwamba mimi nina kipaji cha muziki? Kwani utotoni mtu anafanya vingi sana ambapo hujui kwamba kipi kitakuwa ni kizuri na kilichokuwa bora ili ukue nacho. Kwani nahisi utotoni ulicheza sijui vya nini vya mitepe na kadhalika, lakini ukachagua kipaji cha music. Kilikugharimu kwa muda gani kwa upande wako?
Ilinigharimu kweli, maana masuala haya ya uimbaji nilianza tangu nikiwa mdogo sana.
Yes.
Nikikumbuka kwa fasta fasta hapa nilianza kuimba nikiwa na miaka kama 9 hivi.
Yeah.
Yeah. Miaka 9 nikaendelea hivyo mpaka nilipofika miaka 15.
Yeah.
Yeah. Yaani hapo sikukata, nilivyoanza miaka 9 mpaka miaka 15 nilikuwa bado naimba.
Yeah.
Na hapo ndipo niligundua kwamba mimi nina kipaji cha uimbaji.
Naam, asante sana. Katika waimbaji wa dunia, aidha duniani kote, waimbaji wa Injili, yupi ambaye anakufurahisha sana?
Mimi nawapenda wote wana gospel na nawafuatilia.
Yes.
Siwezi nikasema sijui nampenda huyu simpendi huyu kwa sababu ya mimi wote nawapenda na mimi niko kama mimi na nahitaji watu wengine ili wabarikiwe kupitia nyimbo zangu ili nao waweze kufanya mambo mazuri kupitia hata mimi.
Yeah. Yeah. Ndio, asante sana, ukimaanisha kwamba wewe ni barua kwa watu wengine.
Ndio.
Naam, asante. Sister Honorina Bahati, mpaka sasa umefanya ngoma ngapi?
Nina ngoma nyingi tu, ila kwenye channel yangu bado kuna ngoma moja.
Yes. Naam, kuna ngoma moja inaitwaje hiyo ngoma?
Magumu.
Magumu. Da, I see. Naam, kwa nini ufikirie kufanya wimbo wa Magumu, hizo wimbo ambao unaitwa Magumu?
Ngoma hiyo hapo
Yes.
kuna baadhi ya matukio yaliweza kunitokea pia, so mimi tu hata watu mambo yanayotokea kuhusiana na mambo ya magumu magumu, ikanibidi niandae tu ngoma kama hiyo ili watakaoisikia wengine ili waweze kubarikiwa.
Yeah. Yeah. Mpaka sasa kwa hisia zako waweza kuona unavyoendelea kuiona hiyo ngoma imepokelewaje na watu?
Kwa sasa kwanza channel yangu bado ni mpya, na kwa gisi naona kwa sasa hivi Mungu anasaidia, inaenda mdogo mdogo.
Yes. Yeah. Asante sana. Ulivyopiga wimbo wao wa Magumu, waweza wimbo wako wa Magumu ni wimbo ambao umekuja kwa kishindo kikubwa sana na umesema mapokezi ya watu yamekuwa ni mazuri sana. Umewastua wana gospel wengine ambao wamekutana ndani ya game na wamestuka na wamejua kwamba kumekuja mtu mwingine, aidha moto mwingine, ambapo utakuwa ni challenge kubwa sana kwao. Mpaka sasa wewe unawaambiaje waliokutaniwa?
Naweza nikawaambia tu kwamba tuzidi kuombeana Mungu ya kazi zetu ziweze kwenda vizuri.
Asante sana. Mwaka huu umekosa katika kinyang'anyiro cha wale wanaopokea tuzo za mwaka mzima kwa sababu ufanisi wako wa kazi ulikuwa ni mdogo na umeanza nyuma sana. Lakini kishindo chako ulichokionyesha kwa mwanzo tu na ni kweli umewatisha watu wengine. Unahisi mwaka kesho kwa zile tuzo zinaweza kutoka mwaka huu 2025 unaweza ukawa miongoni ya hao watu aidha?
Hiyo inajua Mungu sasa.
Yes.
Ni kwamba naweza nikapata na nisipate, yote ni fair tu.
Yeah.
Ndiyo.
Naweza nikasema asante sana kwa muda wako na Mwenyezi Mungu akubariki, lakini ningehitaji tupate japo neno kwako la msanii wetu mpya wa mwaka huu, na uambie watu wanaokutazama mpaka sasa hapo wa TTV ili wawe nawe kwa muda wote huu.
Kwanza nitasema nitawashukuru sana kwa wale ambao wameponda muda wao ili kunitazama.
Asante. Ndio.
Mimi napatikana kwa jina la YouTube ambayo napatikana ni Bahati Honorina.
Yeah.
Pia ukiingia Facebook ni hilo hilo, TikTok, Instagram ni hilo hilo jina langu. Ila nitawasihi sana mzidi kunisapoti, ya msikae mbali na mimi, naomba support yenu.
Yeah.
Ni hivyo, nawapenda sana.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, nahisi umemsikia vyema Bahati Honorina aking'amua mambo kadha wa kadha kuhusiana na kazi yake ya music, huku akisema kwamba na ngoma moja ambayo inaitwa Magumu na tayari ipo on. Ni wewe tu kuifuatilia na kupata udambu udambu waweza mapochopocho hayo ili unufaike zaidi. Dunia bila muziki haiendi. Pia akasema kwamba ana ngoma nyingi ambazo anazo mkononi na zitakuwa out hivi punde tu, hivyo endelea kuwa naye, ana mengi mazuri ya kufanya ufurahi na uenjoy na maisha yako. Na kwenye mitandao yake ya kijamii amekwambia hapo, inaendelea umfollow zaidi ili uwe unapata taarifa zake, uwe wa kwanza. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Tanganyika TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Langu John Filson Monasi, Profesa Mosi, mpaka hapo sina la ziada.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.